Na hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Television Ngyoku International, imani yangu kubwa ni kwamba umzima wa afya hapo ulipo na umuheri. Mimi ni wako Zaka Chubaka Pascal ambaye uko nami kwa muda huu, nikaribishe karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu cha yanayojiri sasa hivi, ikiwa leo hii tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2025. Namna ni kwamba katika niliyokuweza kukuandalia leo ni kwamba mkutano ulioweza kufanyika kabla huko Geneva, ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza kuishutumu serikali ya Rwanda kwa kuweza kusaidia waasi wa M23. Patrick Muyaya ni msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anazungumza akiwa huko Geneva.
Nous appelons donc ces conseils.
Tunalitolea wito baraza kuivika jukumu Rwanda la kuhusika na uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu, hususan kupunguza kwa idadi ya watu na kuwabadili na wengine, pamoja na kuundwa kwa uongozi mpya kwa lengo la kuendelea kukalia maeneo hayo. Kuna udharura mkubwa wa kuendeleza shinikizo la kimataifa ili Rwanda ikomeshe kuunga mkono makundi ya waasi na kuondoka mara moja katika ardhi ya Kongo.
Huyo ni msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Patrick Muyaya ambaye anazungumza kutoka huko Geneva. Lakini pia serikali ya Rwanda iliweza kukanusha mashutumu hayo ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inazidi kuwashutumu. Balozi wa Rwanda kwenye Umoja wa Mataifa huko Geneva, James Ngango, anaeleza kisema:
We categorically oppose the DRC attempts to portray
Tunakataa kabisa juhudi za DRC kutaka kuhusisha Rwanda na mzozo unaoendelea mashariki mwa DRC. Mbinu hii inafahamika kabisa kama ile ya kukataa kuwajibika kwa vitendo ambavyo Kinshasa na washirika wake makundi yaliyojihami yanatekeleza dhidi ya raia wake. Kile ambacho hakifichiki hata hivyo ni hatari inayokodolea Rwanda macho kutoka DRC. Baada ya waasi wa M23 kuwasili Goma, ushahidi umejitokeza kuhusu njama ya kuvamia Rwanda. Makundi yanayoungwa mkono na DRC yameweka kambi ya kijeshi karibu na mpaka wa Rwanda, Sanaa na uwanja wa ndege wa Goma.
Mostly in or around the Goma airport.
Huyo ni balozi wa Rwanda huko Geneva akizungumza kwenye Umoja wa Mataifa. Na ni kwamba huku kikao kingine ambacho kiliweza kufanyika hapo kabla huko Dar es Salaam nchini Tanzania, ambacho kiliweza kuunganisha mataifa kadhaa wakiwa ni wanamemba wa SADC na wanamemba wa EAC, ambako pia mataifa hayo yaliweza kusisitiza kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuzungumza na waasi wa M23 wanaosababisha usalama mdogo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema kuwa njia muhimu ya kuhakikisha usalama unarudi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuweza kuzungumza nao waasi wa M23. Rais William Ruto ni mwenyekiti wa EAC, anazungumza kwenye kikao akisema:
We stand together to call on all parties.
Tunasimama pamoja kuziomba pande zinazopigana kuzingatia kuweka silaha chini. Walengwa zaidi M23 kuacha kusonga mbele na mapigano na vikosi vya jeshi la DRC na kuweka makubaliano yenye maslahi.
Of a comprehensive peace agreement.
Huyo ni Rais William Ruto, mwenyekiti wa EAC, akizungumza kwenye mkutano huo. Lakini pia Rais Emmerson Mnangagwa, mwenyekiti wa SADC, naye pia aliweza kuzungumza yafuatayo.
We stand together to call on all parties.
Tunasimama pamoja kuziomba pande zinazopigana kuzingatia kuweka silaha chini. Walengwa zaidi M23 kuacha kusonga mbele na mapigano na vikosi vya jeshi la DRC na kuweka makubaliano yenye maslahi.
Of a comprehensive peace agreement.
Wakati hayo yote yakiendelea, nchi ya Burundi imeweza kuongeza wanajeshi wake nchini DRC, ambako kikosi kipya cha Burundi kiliweza kuonekana maeneo ya mipakani wa Gatumba kabla ya kuelekea kwenye mji wa Bukavu jimboni Kivu Kusini, ambalo lipo kwenye hatari ya kuangukia kwenye mikono ya M23. Kikosi hicho kikiwa ni kikosi cha 16 cha wanajeshi wa Burundi kuelekea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ikiwa ndilo taifa pekee la karibu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wanajeshi hao waliweza kuingia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweza kusababisha idadi ya wanajeshi wa Burundi kuweza kuongezeka nchini DRC kutoka kwenye idadi ya wanajeshi 8,000 hadi 12,000. Kikosi hicho kinaongozwa na Jenerali Pokina Azikimana ambaye ataongoza pia vikosi vitatu kupiga kambi maeneo ya Kalehe, Kamanyola pia na Kavumu ili kuwazuia waasi wa M23 wanaotaka kuweza kuteka mji wa Bukavu. Pia wanajeshi hao wanatarajiwa kuelekea katika maeneo ya Fizi na Uvira kupambana na waasi wa Red Tabara ambao pia ni tishio la usalama kwa nchi ya Burundi. Mimi ni Zakayo Chubaka Pascal wa Radio Television Ngyoku International.